Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni pitapita zetu kiroho. Karibu tena siku hii ya leo nzuri kabisa ambayo tunaendelea na masomo ambayo tumekuwa nayo katika mfululizo. Mwalimu yuko tayari na leo tuko na somo zuri ambalo ni kubali kupita kwenye mchakato. Usiukwepe mchakato. Mwalimu yuko tayari? Karibu mpendwa mtazamaji, tujifunze kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ninapenda kukaribisha tena siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 7 tunapoendelea na masomo yetu mbalimbali kwenye masomo yetu mbalimbali ambayo naamini yanakusaidia kwenye kukua kiroho. Basi leo tutaendelea na mwendelezo kidogo wa somo la wiki iliyopita. Na somo letu la leo linasema hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Au kwa Kiingereza tunaweza tukasema you can't take shortcuts to greatness. You can't take shortcuts to greatness. Na mstari ambao tutakwenda kusimamia unatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 17. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nitarudia. Anasema mstari wa 13, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, anataka kumzuia Yesu asibatizwe. Akamwambia hivi, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, alafu wewe waja kwangu mimi nikubatize. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu baada ya kukubali kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Ndio nimesema kichwa cha habari. Kama mtu unataka kufika juu, unataka kufika kwenye mafanikio yoyote, au unataka kuacha alama hapa duniani, ni lazima ukubali kufuata mchakato wa kukufikisha juu. Iwe unataka kufika mbali, iwe unataka kufika juu kwenye uongozi wa serikali, uongozi wa nini, au unataka kufika juu kwenye biashara, au unataka kufika juu kiutumishi, au unataka kufika juu kwenye kuimba, au unataka kuwa mchezaji bora, kufika juu kama akina Ronaldo, labda akina Messi, akina Samatta, unataka kufika juu. Au unataka kufika ndoa yako, unataka ifike juu kwenye mambo ya ndoa, uwe vizuri. Ni lazima ukubali kufuata mchakato wote unaohitajika kufikisha juu. Lazima ukubali kufuata. Kwa sababu nasema there is no, you cannot take shortcut to greatness. Hauwezi kuchukua njia ya mkato ya kukufikisha juu kwenye hilo eneo. Na tatizo ni kuwa watu wengi sana wanapenda kufika juu au wafanikiwe kwenye maisha, lakini wanataka kutumia njia za mkato za kuwafikisha juu. Na pengine wanafanya hivyo bila kujua kuwa njia za mkato wanazozichukua zinawasababisha au zinawafanya kuruka hatua muhimu sana za ukuaji. Njia za mkato. Kwa mfano, kuna Wale wadudu sijui hata panzi hata nini, kuna stage zile za ukuaji tulisoma tukiwa shule za msingi na form 2 nadhani. Kuna stage za ukuaji, sikumbuki vizuri, lakini kuna stage kama tatu. Linaanza kuwa yai, anakuja embryo, sijui linakuja kuwa kitu gani. Sasa akiwa kwenye ile stage ya kujitoa yai, ukasema ngoja nikamsaidie, ukamuonea huruma ukamsaidie, maana yake umesababisha shortcut, hataweza kukua. Ile namna anavyojisukuma sukuma, ile mchakato wa kujisukuma sukuma ile ndio unamsaidia kupata nguvu ambazo zitampa stamina kwenye mikono na kwenye miguu aweze kutembea baadaye. Kwa hiyo ukimuonea huruma ukasema ngoja nimsaidie kupasua yai, maana yake unamlemaza, hataweza kukua. Sasa kuna wengi wamelemaa kwenye ukuaji wao kwa sababu wamechukua njia za mkato za ukuaji. Na tunaona hata hapa Yohana Mbatizaji kwenye ile habari ambayo tumeisoma, anataka kumzuia Yesu asipitie mchakato muhimu sana wa kubatizwa. Anataka kumzuia asipitie mchakato muhimu ambao tutakuja kuona faida zake ambazo alizipata baada ya kukubali kubatizwa. Sasa nikuelezee kwa tafsiri fupi tu ya maana ya ubatizo nini. Ni jambo la kiroho, lakini pia tunalifanyaga kimwili, tunabatizwa. Maana ya kubatizwa ni kuwa immersed, ni kuzamishwa, ni kuwa submerged, to submerge in liquid. Hiyo ndo maana baptism, baptizo, to be submerged in liquid. So for Jesus to rise and impact the whole world, he has to submerge first. Lazima ilikuwa azame kwanza, abatizwe, lazima azame, awe immersed, awe submerged. Sasa tatizo kama nilivyosema, vijana wengi sana na waona wanataka kuwa juu kabla ya kuwa chini. Wanataka wafike juu kabla ya kuanza kuwa submerged kwanza. Tunawaona watu wanaajiriwa. Oh no, mtu ana yes, kamaliza chuo anataka apate kazi hapo hapo. Na akipata kazi hapo hapo, ndani ya mwaka mmoja anataka awe na gari zuri. Ndani ya mwaka wa pili anataka wamejenga nyumba kubwa kabisa, zuri kabisa. Hataki kupitia mchakato wa mafanikio. Ndio wanaingia, wanaanza kusababisha rushwa, wanasaini mikataba ovyo. Badala sasa ya kuwa juu, wanaishia jela kwa sababu wanaruka mchakato wa kukua. Huwezi ukawa ukalipuka tu haraka haraka ukafika juu kabla hujapita kwenye mchakato wa kukusaidia kuweza kufika juu. Jesus was telling John, Yesu alikuwa anamwambia Yohana kwamba for me to go high, I must go down first. For me to rise, for me to go high in my ministry, I have to go down first. Ndio maana ya kuwa baptized, kubatizwa. For me to emerge and leaving the mark and leave the impact in this world, I must to submerge first. Lazima ni submerge kabla sija emerge. Na hii habari tunaipata kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Kabla hajawa emerged, kabla hajaenda high, kabla hajakuwa, lazima alijinyenyekesha kuwa chini kwanza. Kubali kuwa chini kwanza. Yesu alikuwa kama Mungu, lakini hakuona kule kuwa na Mungu ni sawa na kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Baada ya kuwa mtii, baada ya kunyenyekea, ndio sasa tunamuona Mungu anamwadhimisha, anamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Huwezi ukakirimiwa jina lipitalo majina yote kabla hujanyenyekea kwanza, kabla hujawa mtii kwanza. Kwa hiyo unaenda kwenye ofisi, kuna changamoto unayopewa na bosi, anakutengenezea utii, anakutengenezea unyenyekevu. Kabla huja emerged, kabla hujaenda high, kabla huja rise, lazima ujifunze unyenyekevu, lazima ujifunze utii. Sasa wengi hawataki. Bosi anamtuma, Unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kumbe kunachopimwa ni unyenyekevu. Na nakuambia ukweli, unataka kufika juu, huwezi ruka hii hatua. Greatness is possible. Greatness is possible, but it always comes with price. Greatness is possible in life, but the problem is that it comes with price. There is the price to pay. Lazima kuna gharama ambayo inatakiwa ulipe kabla hujafika kwenye ukubwa. Mchakato wa kubatizwa kwa Yesu ulikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kumfikisha Yesu juu kwenye huduma ambayo Mungu alimuitia hapa duniani. Na Yesu alishtukia, akakataa kupita njia ya mkato. Ule mtego ambayo Yohana alimwekea, ingekuwa ni watu wengi sisi tungesema hamna shida, mimi kwanza ni mwana wa Mungu, kwa nini na mimi nianze kubatizwa kama watu wengine? Akamwambia Yohana, hapana, hapana, kubali hivi sasa kunibatiza, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Ndugu yangu unayenisikiliza, kuna mambo huwezi ukachukua mkato. Lazima utimize haki zote za ukuaji. Haijalishi wewe ni mtoto wa nani, haijalishi sijui unafanyeje, lazima ufuate mchakato wote wa ukuaji. Kama ni mwanafunzi, lazima ufuate zile process zote za kufanikiwa kupata GPA hiyo. Lazima usome kwa bidii, lazima ukeshe, lazima utafute vitabu ununue ujisomee. Hakuna shortcut ya kuwa juu. Kama ni mfanyabiashara, lazima ufuate ule mchakato, lazima uende usoma semina mbalimbali za uwekezaji, soma mbalimbali za biashara, jifunze. Usichukue njia za mkato za kwenda juu, utaanguka kirahisi sana. Na Yesu alishtukia, ndio maana akakataa, akamwambia nibatize. Na tunaona kuwa kama Yesu Kristo asingekubali au angekubali tu kupitia njia ya mkato, angepata hasara kubwa sana kwenye maisha. Kwa maana, kwa nini nasema angepata hasara kubwa? Kwa maana tunaona mara tu baada ya kukubali kubatizwa, mara tu baada ya Yesu kukubali kubatizwa, kuna mambo matatu makubwa muhimu sana ambayo yalitokea kwenye maisha yake siku ile. Mambo matatu muhimu ambayo yalitokea baada tu ya kukubali kubatizwa. Na ndipo utakapojua kwamba hasara ya kukubali, ya kukataa kubatizwa ilivyo kubwa, hasara ya kukataa kupita kwenye mchakato ilivyo kubwa. Jambo la kwanza lililotokea ambalo tunaliona pale kwenye Biblia, mistari ambayo tumeisoma, Biblia inasema mbingu, baada tu ya kubatizwa, mbingu zilimfunukia. Heavens opens, heaven opens. Mbingu zikamfunukia. Wote tunajua mbingu zikumfunukia mtu, nini kinatokea? Maana yake nini? Anapata ile access. Anapata access ya kuwasiliana na Mungu. Watu wanasema aisee fulani, aisee mbingu zimemfunukia. Mbingu zimemfunukia baada ya kukubali kupita mchakato. Na mbingu kufunuka maana yake kama alivyokuambia ni access kwa Mungu. Ni ishara ya kupata kibali kwa Mungu. Ni ishara ya baraka tele juu ya maisha yako. Ndio maana mbingu kumfunukia. Hazikufunuka kabla ya kukubali ubatizo. Kwa hiyo angekubali tu kutokubatizwa, mbingu zisingemfunukia. Jambo la pili lililotokea pale baada ya kukubali kubatizwa, uwezo ukaja juu yake. Biblia inasema Roho Mtakatifu akamshukia juu kama ua juu yake. Roho Mtakatifu alimshukia kama ua juu yake. Sasa Roho Mtakatifu akimshukia mtu maana yake nini? Maana yake anapata uwezo. Ule uwezo ambao alikuwa nao Yesu wa kufanya mambo makubwa, ule uwezo ambao alikuwa nao Yesu wa kufanya miujiza, ule uwezo aliokuwa nao Yesu wa kufufua wafu, ule uwezo aliokuwa nao wa kulisha mikate watu 5,000 si elfu ngapi, aliupata siku hiyo baada ya kukubali kupita kwenye mchakato. Kwa sababu Roho Mtakatifu alipokuja juu yake ndio akamwezesha kuishi maisha ya ushindi. Unataka kuishi maisha ya ushindi? Kubali kubatizwa. Kubali kupita kwenye huo mchakato. Alipokubali, uwezo ukaja juu yake. Jambo la tatu lilipotokea, Mungu akamthibitisha. God's approvals. God approve. God approve him.
Mungu akamthibitisha akasema, Biblia inasema sauti ikasikika, sauti kubwa kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti. Kwa hiyo Mungu anamthibitisha baada ya kukubali kupita kwenye mchakato. Na huu uthibitisho hata duniani unafanyika. Pale kwenye graduation unapotajwa jina lako, maana yake unathibitishwa kwamba umemaliza course fulani. Kwamba namthibitisha Arbogasti Kanuti amemaliza degree ya fulani na fulani na fulani. Unathibitishwa, lakini kuna mchakato ulipita kwa miaka 4. Sasa kwenye maisha usitake kuchukua shortcuts mpaka Mungu akuthibitishe kwamba hakika huyu amefaulu. Upo kwenye ajira, unaona unateswa, unaona unasumbuliwa, hauteswi. Huo ni mchakato wa kukufikisha juu, usikimbie. Unaona unapita kwenye, ni kama mtu anakudhulumu, ni kama unapita kwenye majaribu, ni kama unapita mahali biashara inakufa, mambo hayaendi. Usikate tamaa, vumilia mchakato mpaka Mungu akuthibitishe kwamba umeweza. Watu wanataka kuhubiri, anamwona fulani anahubiri dakika chache naye anataka aibuke hapo. Bado hajapita kwenye mchakato wa makuzi, bado ana tabia za kizamani, bado ana upendo, bado ana unyenyekevu, anataka aibuke. Mungu amuinue, amthibitishe awe mtumishi mkubwa. Kubali kuwa chini ya mtu. Kama ni mtumishi, usiogope kumbebelea, kubeba Biblia ya mtu. Usiogope kumbebea begi mtu aliyokuzidi. Usiogope. Huo ni mchakato wa kutengeneza unyenyekevu kabla wewe hujawa juu. Mimi huwa nawapokea watumishi wengi, mimi mratibu wa uinjilishaji hapa, huwa nawapokea wahubiri wengi kutoka nje, nawabebea Biblia. Kuna ubaya gani? Huwezi kuwa juu kabla hamna emerging before submerging. Lazima kuwe na submerging ndio kuwe na emerging. Sasa watu wanakataa huu mchakato. Kwa hiyo, kwa kumalizia, na wewe sasa kubali kubatizwa kwenye hayo mateso unayopitia. Inaweza ikawa unapita kwenye mateso, wewe unaita mateso, lakini huo ni mchakato wa kukufikisha juu. Vumilia hayo mateso unayopitia, utafika unapokwenda. Kubali kubatizwa kwenye hiyo njia ngumu unayopitia. Kuna njia unapita ambayo unaona ni ngumu, ukiwaangalia wenzako unaona mbona wao wanapita njia rahisi. Nikupe mfano mzuri wa Yusufu. Tunajua habari ya Yusufu kwenye Biblia, Mwanzo sura ya 37 mpaka Mwanzo wote kuanzia 37 mpaka sura ya 50 utaona habari za mtu anaitwa Yusufu. Huyu kijana alikuwa destiny kuwa mtu mkubwa. Akiwa na miaka 17 akaota ndoto. Na mchakato wa kuota ndoto mpaka kuja kuwa mtu mkubwa, akaja kuwa waziri mkuu, si makamu wa rais kwenye nchi ya Israel, ilichukua miaka 13. Kuanzia miaka 17 mpaka miaka 30 ndio anakamata ile nafasi. Lakini angalia mchakato aliopitia. Ndugu zake walimuuza, wakamtupa kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, akaenda nyumbani kwa mfalme, nyumba kwa mfalme, mke wa mfalme akataka kulala naye. Kijana akakataa. Alipokataa, mama akasema nimebakwa. Akakamatwa akawekwa gerezani. Hiyo ni mchakato, ni njia inaonekana ni ngumu, lakini ni maandalizi ya kuja kuwa mtu mkubwa. Akiwa kule gerezani akatafsiri ndoto mtu. Mtu alipotafsiriwa ndoto akamwambia, bana, ukitoka unikumbuke. Jamaa alipotoka akamsahau. Yote hayo nini? Sio kwamba Mungu hayupo naye, yupo. Anaandaliwa. Hivi kweli, juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, anahojiwa mgombea mmoja wa urais ambao ameteuliwa kuja kuongoza nchi. Nikawa namsikiliza interview, nikamwambia mke wangu, unaona huyu mtu yuko trained, hata anavyojibu maswali tayari ameandaliwa kuja kuwa mtu mkubwa. Wewe unataka kuja kuwa mkubwa, hujaandaliwa. Bado una ghadhabu, bado una hasira, bado una chuki, bado wewe unataka kuja kuwa mtu mkubwa wewe kweli? Lazima ukubali kuandaliwa. Huyu jamaa Yusufu tunaona, tunasoma sasa hivi kirahisi, lakini ni kweli alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mfalme. Huwezi kuja kuandaliwa kuwa mtu mkubwa ukakataa, ukatafuta njia ya mkato. Haiwezekani. Utakuja kushindwa njiani. Kwa hiyo kubali, inaweza ukawa unapita njia ngumu kama aliyopitia Yusufu. Umefungwa gerezani wala hujafanya kosa, umesingiziwa wala hujafanya kosa, ndugu wanakuchukia wala hujafanya kosa lolote. Unaandaliwa. Unaandaliwa. Kubali kubatizwa na huyo bosi, nimeshasema. Upo kwenye kazini, unaona bosi anakupelekesha. Na bosi Mabosi wote wakishamuona mtu yuko smart ndio wanamrundikia kazi. Kwa nini wanamrundikia kazi? Kwa sababu wanajua ni potential. Wale wote ambao hawafanyi kazi wao wanaachwa. Ukiona wanakupa kazi nyingi, usilalamike, unaandaliwa. Unaandaliwa. Usikubali shortcut ukasema hapana, wananichukia, bosi wangu ananionea, ananipa tu kazi mimi, wengine wote wamekaa hawafanyi lolote. Ujui unaandaliwa. Baada ya muda ukipewa position utakuwa una ujuzi kuliko wao. Kwa hiyo usichukue shortcut ukasema hawanipendi. Hapana, anakupenda ndio maana amekupa hiyo kazi. Kwa hiyo usianze kumlalamikia bosi wako. Fanya kwa uaminifu. Unafundishwa unyenyekevu. Hata kama kazi unaona ni kama ya dharau, wewe endelea kuifanya. Mungu anakufundisha. Hakuna njia ya mkato kwenye kufanikiwa. Kuna watu umesemewa uongo, maneno ya uongo kabisa wamekusemea, na wewe unajua kabisa haya ni maneno ya uongo. Kubali kubatizwa na hayo maneno. Why? Because you can't take shortcuts to greatness. There is no shortcuts to greatness. Hakuna njia ya mkato kwenye kufanikiwa. Lazima ufuate process zote za kufika juu. Uko hapo unataka kuwa mwanamuziki, fuata mchakato wote. Atakusumbua, utasumbuliwa, wewe endelea kufuata huo mchakato. Huwezi ukafika juu bila kufuata mchakato. Tunamuona Yesu anakubali kubatizwa. Alikuwa mwana wa Mungu kabisa, lakini akakubali kujifanya mtu mwenye dhambi. Anasema hatuna budi kutimiza haki yote. Hatuna budi kutimiza haki yote. Lazima utimize haki yote inayotakiwa. Kusema kwamba nimeokoka, kusema kwamba mimi nampenda Mungu, sio nini, sio kizuizi cha Mungu kukuzuia wewe kupitia mchakato. Na ndio maana huwezi kufaulu bila kusoma. Lazima usome, pitia mchakato wote. Usikubali shortcut za kupata A wakati hujasoma. Usikubali. Fuata mchakato wote wa kuwa mtu mkubwa. Na ukifanya hivyo utakuja kuwa mtu mkubwa imara na hutaweza kuanguka. Wengi waliochukua shortcut wamejiapprove wenyewe, wamejikubali wenyewe, hawafiki mbali, wanaanguka. Na tunawaona hata kwenye viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa. Unakataa kufuata ule mchakato, hautafika. Utafika mbali, ukishuka jina lako limepotea. Yesu tunamhubiri mpaka leo kwa sababu alifuata mchakato wote wa kuwa mwanadamu. Akateswa, akakubali, akafuata mchakato wote. Na hata kwenye ibada Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi, naye alikuwa anakwenda. Kwa nini? Anafuata mchakato wote. Kuna watu wanataka wafaulu wapate A, lakini si kwa kusoma. Kuna watu wanataka wapate ndoa nzuri, lakini si kwa kujifunza. Kuna watu wanataka wapate utajiri, lakini sio kwa kuchapa kazi. Wanataka miujiza, wanataka waombewe wapate miujiza, lakini wasifuate mchakato wa kufanya kazi. Ndugu yangu, hayo mafanikio hayatakufikisha mbali. Ninakuombea kwa Mungu, kama unapita kwenye changamoto, umetupiwa shimoni, kama unapita kwenye majaribu makubwa ukaona kwamba bosi ananichukia, nimekuja kukuambia hakuchukii. Unaandaliwa kuja kuwa mtu mkubwa kwenye familia yako, kwenye kazi yako unapofanya, kwenye taifa hili. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na sisi siku ya leo. Ninaamini umezungumza na mtu mahali hapa ambalo somo hili litakwenda kumsaidia. Alikata tamaa, akataka achukue njia ya mkato, lakini kupitia message hii, kupitia somo letu la siku ya leo, umemuinua tena, hatachukua njia ya mkato na atafika pale ulipomwandaa. Ninamwachia mikononi mwako e Bwana, ninaomba ulinzi wako ukaendelee kuwa juu yetu, ukaendelee kutubariki, ukaendelee kuwapigania wote wanaosikiliza e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo ya watu. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia The Servant Media. Ni masomo ambayo tunaamini yanawasaidia watu. Usisite kuwashirikisha watu wengine. Usisite kuwashirikisha watu wengine. Huwezi jua wewe kwa kushare na kusubscribe hapo na kushare utaokoa maisha ya mtu gani. Inaweza kuwa kuna mtu anataka kukata tamaa, kupitia wewe kumshirikisha message hii akapona na kuacha kukata tamaa na kurudi tena. Kwa hiyo ninakuombea usaidie kushare masomo haya kwa ajili tu ya kumtukuza Kristo. Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Mpendwa mtazamaji, naamini kuna kitu kikubwa ambacho wewe na mimi tumejifunza kwa pamoja cha kukubali kutulia na kukubali mchakato.
Yes, kama ambavyo amezungumza mwalimu, basi endelea kushare na watu wengine. Usisahau kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe. Kupitia mitandao yetu ya kijamii pia endelea kufuatilia, bila kumsahau Uncle Photography ambaye anatufanya sisi tuweze kuonekana vizuri namna hii. Tukutane tena wakati mwingine na saa nyingine. Tunakupenda na Mungu azidi kukubariki.